Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya WS Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea dawa ya kudumu kwenye tendo kwa muda mrefu, dawa ya kudumu kwenye safari kwa muda mrefu. Ni wengi wanaume wamekuwa wakituuliza mara kwa mara ni dawa gani ambayo itasababisha kudumu kwenye show, kwenye game, amna ya majina mengi mengi ambavyo yametokea hapa katikati, yote yakiwa yanaongelea kitu kile kile, na maana dawa ya kudumu kwenye tendo la ndoa kwa muda mrefu. Kama ni mara ya kwanza usisahau kusubscribe na comment ili uweze kupata dondoo za kiafya tunazo tuma kila siku. Kama una swali ambalo unajiuliza, kama kuna kitu ambacho unashindwa kukielewa, basi usisahau kutuuliza hapo chini kwenye comment na tutaweza kukujibu kwa haraka. Tunasema kulifahamu tatizo ni asilimia 85 mpaka 90 ya kuwa na uwezo wa kuliondoa hilo tatizo, kwa sababu ukishajua hilo tatizo inakuwa ni rahisi kuweza kuliondoa kirahisi. Sasa niongee na wewe mwanaume, na kama bado hujajipatia kitabu ambacho kinaitwa Manipower, ni kitabu ambacho tumeelezea vitu vingi. Tumeelezea baadhi ya staili ambazo ni nzuri za kutumia, tumeelezea ni vyakula gani, tumeelezea ni mazoezi gani, tumeelezea vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo kama hujapata Manipower, yani hakikisha uwe na Manipower nyumbani. Hichi ni kitabu ambacho na tumekiandaa na kimethibitishwa kabisa vizuri, kwa kinaweza kuwasaidia wanaume. Na wewe pia kama hujakipata basi hakikisha unakipata vizuri. Lakini tufahamu kwamba changamoto ya kutodumu tendoni ni changamoto ambayo inawafanya wanaume wengi wapate shida na kuwafanya wake zao kuacha njiani, kushindwa kuwafikisha kileleni. Na kule tumeshaongelea kwamba dalili ni sababu zinazopelekea wanawake wengi kukosa hamu ya tendo la ndoa ni ile kushindwa kufikishwa kileleni, na zile faida tunazosema faida za tendo la ndoa, faida za kufanya tendo la ndoa mara nyingi zinatokea baada ya kufikishwa wapi? Kileleni. Kwa hiyo kama umfikishi, basi ndugu yangu, huenda huyu mtu akakosa zile nyege au akakosa ile hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo nitakuelezea ni dawa gani utaitumia ukiwa hapo nyumbani, lakini sijue tendo la ndoa linaanzia kichwani. Ni wewe ambavyo unajiandaa, wewe unavyojiandaa, unajiandaaje? Kwa sababu tunasema ili uweze kusimama vizuri inahitaji nguvu, lakini pia inahitaji supplying ya damu iwe vizuri na usiwe na changamoto za kiafya. Yaani kama una changamoto ya pressure, changamoto ya kisukari, vidonda vya tumbo, asidi, bawasiri, basi wewe lazima kuwe una stress, msongo wa mawazo, yani kuna namna umewahi kupitia punyeto, basi kuna namna ambavyo inakuasili kwenye ufanyaji kazi wako vizuri. Na nipende kukuambia kwamba kibamia hakina uhusiano wowote na kudumu kwenye tendo la ndoa kwa muda mrefu. Havina uhusiano kabisa. Yaani unaweza ukawa na kibamia na show ikapigwa vizuri bila kuwa na shida. Unaweza ukawa na mti mrefu na ukashindwa kufanya kazi vizuri. Hayo ni maelekezo ambayo tumeshaelezea. Nimeshakuelezea vizuri kwenye kitabu changu cha Manipower. Kwa hiyo kama hujakipata hakikisha unapata kitabu hicho na kitaweza kukusaidia kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuliko wengine ambavyo wanakuwa wanatumia zile booster ambazo zinawaathiri. Kwenye video pia zimepita, tumeshaelezea baadhi ya madhara ambayo utayapata kwa kutumia hizi booster za kuongeza nguvu za kiume kwa haraka. Wengi tumeshawaona wenye hizo changamoto. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vichache hapa unatakiwa kuvifuata ukiwa hapo nyumbani kwanza, ili uweze kufanya kudumu kwenye tendo la ndoa kwa muda mrefu. Kitu cha kwanza, hakikisha unapoamka asubuhi, hakikisha unakunywa maji ya kutosha na punje za vitunguu swaumu unameza na maji hayo ambayo utakuwa unakunywa. Kama ni punje tatu, sawa. Na maana asubuhi unapoamka tu meza punje zako tatu na sukumiza na maji, itakusaidia. Cha kwanza. Cha pili, kabla ya kuingia kwenye dawa, hivyo ni vitu ambavyo ni tuna kama lifestyle yako. Cha pili, hakikisha tengeneza tendency ya kukata bamia, katakata bamia vipande vidogo, loweka, halafu kunywa yale maji yake. Maji mazuri ambayo yanasaidia kwa asilimia kubwa sana. Cha tatu, Fanya mazoezi ya Kegel. Tumeshaelezea, wengi wanafahamu Kegel. Kwa hiyo kama ufahamu Kegel, basi utatuuliza. Wengi wanafahamu Kegel. Kwa hiyo kama ufahamu Kegel, basi utatuuliza hapo chini, ataweza kukujibu. Mazoezi ya Kegel yatakupa, yanafanya mwili wako, yanaimarisha ile tunaita PC muscles ambayo tunasema ni pelvic muscles, ili uweze kuwa strong. Lakini namna ya nne, tibu zile changamoto, vidonda vya tumbo, pressure, si bawasiri, ya kisukari, ondoa msongo wa mawazo, lakini pia jiandae kichwani, yani hapa kichwani pawe sawa kwamba bana naenda kufanya hivi, kwa lazima akili iwe sehemu moja. Siwe pale kwenye show ukawaza madeni. Ukishawaza madeni tu akili ukishaihamisha basi na unahama unatoka kwenye ile direction. Kwa hiyo ukishakuwa sawa sasa kwenye hivi vitu, basi andaa vitu vitatu. Tafuta mzizi wa ginseng, tafuta karafuu, lakini tafuta na tangawizi. Ginseng wengi wanafahamu, huu ni mzizi ambao huwa unaongeza sana nguvu mwilini sana, na unasababisha wewe kuweza kudumu kwenye tendo kwa muda mrefu. Ndio maana Manipawa wengi wamekuwa wakisifia na inafanya kazi na kuaje. Sasa hapo nimeanza kukuchotea baadhi ya siri. Kwa hiyo ukishapata hivyo vitu ginseng, mzizi wa ginseng, lakini tangawizi utakiwa kuoa na karafuu, basi chemsha hivyo vitu kwa wakati moja. Ukishachemka, chemsha kabisa vizuri vikae sawa. Ukishachemka basi utaipua, ukishaipua utaacha ipoe. Ukishapoa utachukua glasi ya kijiko chako cha asali utaweka, usiweke sukari. Weka kijiko chako cha asali, koroga, unywe. Fanya hivyo asubuhi, mchana na jioni. Fanya hivyo kwa siku 7 tu. Ukishafanya baada ya siku 7, tuambie hapo chini. Utatuletea majibu hapo chini kwenye comment kwamba hali yako ipoje na inaendeleaje. Hii ni tiba, ni dawa ambayo wengi wamekuwa wakitumia na wengi tumekuwa tukielezea. Swala la tendo la ndoa ni mtambuka sana. Kuna mtu ambaye anashindwa kudumu, kuna mtu ambaye asimamishi kabisa, kuna mtu ambaye mbegu zake ni chache. Kwa hiyo lazima ujijue wewe uko pande upi, wewe unapatikana kwenye upande upi na unatibu nini. Wengi mmekuwa mkikimbilia kwamba dawa nguvu za kiume. Hapana, lazima ujue wewe unafeli wapi, changamoto iko wapi. Kuna mwingine kurudia ni changamoto, kurudia show ya kwanza iko sawa, ina maana huyo mtu tatizo lake liko tofauti na mwingine. Lakini kuna mwingine jogoo pandi kabisa, hafanyi chochote, yupo, na hiyo ni changamoto nyingine. Ndio maana mara nyingi tumekuwa tukisema ishu ya nguvu za kiume ni swala mtambuka, sio la kukimbilia hivyo kama wengi ambavyo wanalikimbilia. Ni swala mtambuka ambalo linahitaji akili kubwa, linahitaji kulielewa kiundani ili uweze kujua huyo mtu unamsaidiaje. Kwa hiyo kuna namna ya kuwasaidia. Wote ni nguvu za kiume, wote ni nguvu za kiume. Ambaye mbegu chache, nguvu za kiume. Ambaye arudii, nguvu za kiume. Ambaye hawezi kabisa, nguvu za kiume. Jogoo kuwika akiwa kwenye safari kushindwa kuendelea, zote hizo ni nguvu za kiume. Mtu aliyepigwa punyeto ni nguvu za nini? Za kiume. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni kwamba wewe unatibu nini? Wewe shida yako ni ipi? Ndio maana kwenye kitabu changu cha Manipawa kitu cha kwanza nimeelezea, kwanza jielewe wewe uko kwenye upande gani unapokuwa unatibu hii changamoto ya nguvu za kiume. Kwa hiyo ukishaelewa kwamba wewe uko kwenye changamoto gani, ni rahisi kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Hapa dawa tuliyoelezea namna ya kudumu kwenye tendo kwa muda mrefu. Kuna watu hawadumu kabisa, yani dakika moja mbili. Sasa kuna namna ambavyo unatakiwa kufanya. Kitu cha kwanza kinachotakiwa ili uweze kudumu kwa muda mrefu ni nguvu ya mwili, energy ya mwili inahitajika. Lakini cha pili, ile blood circulation, yani ule mzunguko wa damu uwe vizuri. Ndio maana kuna karafuu, ndio maana kuna tangawizi. Hivi vitu vyote vinafanya ule mzunguko wako wa damu uweze kuwa mzuri, uweze kudumu kwa muda mrefu, yani usicheue mapema. Kwa hiyo kama una changamoto hii, kwanza jielewe wewe uko upande gani, unatibu nini, kwa sababu kwa ujumla yote ni changamoto ya nguvu za kiume. Sasa lazima tujue kwenye upande upi. Sawa, zote hizi ni shida, ila sasa shida ipi, kwenye upande upi? Kwa hiyo lazima muelezee mtu ambaye atakuwa anakusaidia ili aweze kuelewa Kiundani. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote basi tujulishe hapo, lakini kama unahitaji kujielewa basi kitabu cha Manipower kipo, kitaweza kukusaidia kujielewa wewe uko upande gani. Kwa hiyo kama una swali lolote basi utatuuliza hapo chini na tutaweza kukujibu. Na wewe pia ambaye ulikuwa na changamoto hii ya kutodumu kwa muda mrefu kwenye tendo na sasa hivi unadumu, tuambie kwenye comment wewe ulitumia nini kuondokana na hiyo changamoto. Tunasema sharing is caring, kwa hiyo lazima tushare na tuweze kutoana sehemu moja kwende sehemu nyingine. Kwa hiyo kama una swali, na usisahau pia usahau kusubscribe ili uweze kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.